Tupo na afisa habari wa tawi la Yanga Kwanza Pamoja Tunaweza maeneo ya Mtoni Mtongani. Tutazungumza naye pia maneno mawili matatu kuhusiana na mechi nzima ya Simba Young Africa pamoja na wamecheza pamoja na Coast Union kutokea pale maeneo ya Tanga Mkwakwani. Afisa habari, habari yako?
Safi, vipi mambo?
Safi. Ulichokiona pale ndani nadhani tumeangalia wote mpira mwanzo mpaka mwisho, dakika 97 imeamua. Wewe unaona matokeo yale yaliyokuwepo pale ni mlikuwa ni halali yenu kutoka na goli moja au mlikuwa mmebahatisha kutokana na uzito wa mechi siku nne iliyopita?
Kwanza matokeo tuliyoyapata tumeshukuru Mungu ya goli moja, kwa sababu timu imetoka kucheza mechi ngumu ya dabi na dabi hii ni kubwa. Kwa hiyo hata hivi wachezaji wengi walikuwa na fatiki, ndio maana ukaona hata mwalimu kafanya rotation, kwa mfano Kibabage na Mwamnyeto ameanza na nani mwingine na huyu Msheli. Kwa hiyo ndio maana umeona imefanyika rotation ile, kwa maana ya wachezaji wengine wapumzike, ili amefanya rotation mambo yaendelee. Lakini kiujumla matokeo tuliyopata tunashukuru Mungu. Tumepata, tunashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu mmepata matokeo yanafanana na matakwa yenu ambayo mlikuwa mnahitaji, kwa sababu wengi waliamini kwamba hii mechi tunakwenda tena kupiga mkono, na ndio maana dakika ya 5 tu watu wakanyanyua wakasema mshono uko pale pale. Kwa upande wako wewe ulijua kabisa kwamba nakwenda kudraw au nakwenda kutoka moja, siwezi kufikia pale kwenye ile 5 kama ilivyozoeleka, au wewe unahisi kitu gani?
Kwa mimi mpira tano huwa zinatokea, lakini malengo makubwa ni pointi 3. Kwa hiyo tulienda kwa madhumuni makubwa kwa kuchukua pointi 3. Zingetokea 5 tungeshukuru vile vile, lakini kwa pointi 3 na madhumuni makubwa nadhani yalikuwa pointi 3 tu. Haya 5, 10, 20 ni namna nyingine ya mpira huwa inatokea.
Mpira huu umekuwa na pressure kubwa sana ya rafu zimekuwa nyingi, kadi zimekuwa nyingi. Wewe unahisi ni nini kama shabiki, mwanachama, pia unachambua haya masuala ya kisoka la nchini kwetu?
Coast walijiandaa kwa kuja kupambana na Yanga. Walijipanga vizuri kuja kupambana na Yanga, ndio maana wewe hata uliona migongano ya mchezaji na mchezaji, paniki, ni kwa sababu nao walikuwa wanataka matokeo. Kwa Simba ni kama tumebahatisha, kwa hiyo nao wakataka kuja kwa nguvu zote ili kuonesha Watanzania au mashabiki wa mpira kuwa wao wako vizuri zaidi kuliko Simba au kuliko sisi. Lakini kilichowakuta sisi bado bora kama tulivyokuambia, na timu bora huwa inapata matokeo kivyovyote vile. Na hii tumewaonesha kuwa sisi ni bora nchi hii kuliko timu yoyote kwa sasa.
Unaona wamefanikiwa kwa asilimia ngapi Coast?
Coast walifanikiwa kwa asilimia nadhani 50. Walifanikiwa kwa asilimia 50 kwa sababu walikuja kwa mbinu ya kuzuia, walijitahidi kuzuia, lakini kama sisi timu bora na wachezaji wetu wako bora, tumepata matokeo. Kwa hiyo walifanikiwa kwa asilimia 50 kwa mbinu walioitumia ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia.
Na unakiri kuwa umepata goli kwa Mbinde?
Nakiri kama mtu wa mpira, nakiri nimepata goli kwa Mbinde. Kwa maana mbinu za mwalimu zimeweza kutuvusha hapo tulipo.
Mbinu za mwalimu zimeweza kutuvusha hapo tulipo. Ile Musonda alivyotolewa nje ilionekana kutofurahishwa na ule utolewaji wake. Kwa upande wako wewe unaweza ukatafsiri kitu gani kama mtu ambaye ulishacheza mpira, sasa hivi unashabikia, pia ni mwanachama wa Young Africa?
Mimi nilipomwona Musonda anatolewa alafu hakujisikia vizuri kwa sababu yeye kwanza professional. Alitarajia pengine angefanya makubwa kwenye mechi hii. Lakini mwalimu alivyomwangalia akaona bado hatoshi kwa mechi hii. Amecheza pengine chini ya kiwango. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akaenda akafanya kazi vizuri kwa maelekezo. Na kweli alivyofanya sabu ya Musonda ikaenda kufanikiwa yale malengo ya timu, kapata goli.
Pacome alocheza leo ni Pacome ambaye aliyocheza siku ya dabi. Kwa upande wako wewe, kwa jicho lako la tatu?
Hapana, nadhani wachezaji wengi walikuwa na fatiki. Hawakucheza kama walivyocheza kwenye dabi. Nadhani kila mmoja anajua dabi ni ngumu. Kwa hiyo wachezaji walitoa nguvu nyingi sana katika kucheza ile dabi. Kwa hiyo hakuwa vizuri.
Hakuwa vizuri. Unawaambiaje baadhi ya mashabiki wa Young Africa ambapo leo kipindi cha kwanza walikuwa wanalaumu sana baadhi ya wachezaji the way wanavyocheza, kwa sababu wamezoea, hawajazoea ule mchezo ambao leo walikuwa wameonyesha pale?
Unajua mashabiki wetu wa Kitanzania wengi wanataka matokeo, halafu hawajui unaenda kucheza mechi gani na unaenda kuonana na mbinu zipi na opponent wako. Sasa hii inawapa shida, wao wanataka mipira tu iingie nyavuni ili washangilie, lakini hawaangalii huu mpira unachezekaje. Hii ndio inatupa shida. Kwa hiyo ndio maana unaona mashabiki wengi mchezaji akikosea hataki akosee, analaumu, wanataka mchezaji afanye 100%. Kwa hiyo hiyo ndio shida ya mashabiki wetu wengi.
Hiyo ndo shida ya mashabiki wengi. Mfumo wa Miguel Gamondi, wewe unakuridhisha kwa upande wako? Unaona kila mechi mfumo wake wewe unaona kabisa yuko sawa na matakwa yako kama shabiki?
Mimi naona yuko sawa na matakwa yangu kama shabiki na mwanachama, kwa sababu hata half time nadhani tulikuwa mbali kidogo na wewe. Nilijaribu kuongea na shabiki mmoja nikamwambia hapa inabidi aingie Moroko. Aingie Moroko ni kwa sababu ya kutanua uwanja. Aingie Mzize kwa sababu atakaa na wale mabeki wao, ma center half. Kwa hiyo kwa kitendo kile tunaweza tukapata matokeo. Na kweli mwalimu kama alikuwa amenisikia akafanya sabu zile zile. Kwa hiyo na kweli mtoto kaingia tukapata matokeo.
Kweli mtoto kaingia mkapata matokeo. Nataka uongee neno moja la kizalendo sana ambalo kuna baadhi ya watu huwa wanashindwa kuzungumza hilo neno kuelekea katika mechi ya kesho kati ya Namungo na mahasimu wako mkubwa Simba Sport Club. Unawapa neno gani wahasimu wako Simba Sport Club katika hiyo mechi?
Simba ni mpinzani wangu. Unajua adui wake huwezi kumwambia nenda kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi. Hapana. Adui yako huwa mara nyingi katika soka unamtakia mabaya tu. Kwa hiyo mimi binafsi naacha akacheze mpira, mpira utaamua uwanjani nani atakayepata matokeo, lakini nahisi atakuwa na mechi ngumu.
Unahisi atakuwa Atakuwa na asilimia ngapi za kushinda?
na mechi ngumu? 75 Za kushinda.
za kushinda. Bwana anaitwa Joseph Nyoni, ni mwanahabari kutokea maeneo ya Mtoni Mtongani. Nilikuwa nazungumza naye hapa mambo mengi sana ya kisoka, mambo mengi sana ya kichambuzi. Jamaa ameongea kimpira, ameongea kishabiki pia, na ameona awape credit, awape maua yao Simba Sport Club kwa asilimia 75. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ya Mtoni Mtongani. Leo tuliweka kambi maeneo haya, tumeangalia pira kubwa sana, tumeangalia Young Africa na Coast Union na tumeona matokeo yalivyokuwa yametokea, goli 1-0. Dakika ya 70 Clement Mzize anafanya yake pale kati, au sio bwana? So tuonane kesho katika michezo updates, kijiwe cha soka. Tutakuwa wapi? Tutakujulisha hapo baadaye. Asante sana.